Welcome to Papa Ronah TV, mtazamaji Papa Ronah TV. Leo tuko live, tunataka tuzungumzie story ambazo zinaendelea between naibu wa rais na rais Ruto. Hii story ambayo inaendelea katika nchi ya Kenya ni kitu ambayo hatujawahi ona katika uongozi ambao umekuwa kutoka kitambo. Na the reason why vitu kama hizi zinafanyika kwa Riggy G, Riggy G mwenyewe alikuwa mtu mbaya. Wakati Riggy G alichukua hii kiti, alijiona kama yeye ashafika kabisa, na katika uongozi wa Kenya hauhitaji hivyo. Aliweza kumsumbua aliyekuwa rais ambayo ameenda, Uhuru Muigai Kenyatta, ambaye alikuwa rais mpole sana, na vitu ambazo zinafuata Riggy G ni vitu ambazo mwenyewe alijitakia. Tunataka tuangalie display Riggy G akisumbua, akienda akivamia mbuzi, kondoo za rais aliyekuwa Uhuru, akiwa akimwongelea vibaya. Tutaangalia clip utaona yenyewe Riggy G ndiye alijiletea hii shida yote. Na kitu ambacho kinafanyika katika nchi yetu ya Kenya, hii uongozi imewashinda. Na the reason why unaona vitu kama hizi zina happen ni uongozi imewashinda. Riggy G ni mtu ambaye hajulikani mahali aliko. Riggy G ni mtu ambaye anapenda ukweli na anapenda pia sometimes anapenda uongo, lakini kitu yenye Riggy G anapenda zaidi ni ukweli. Na kama hujajua kitu ambacho kimemaliza Riggy G kabisa, Riggy G kitu ambacho kimemmaliza sana ni siasa za Wakenya, siasa duni. Na sasa hii serikali ambayo yani hii serikali ambayo imezingirwa na vijana watoko ambao hawana mawaidha yoyote ya kuadvise president, na president pia ni mtu ambaye hawezi kusikia mtu wala hawezi ambilika. Na ukifuatilia siasa ambazo zinaendelea katika Kenya ni siasa za utoto. Wakati nchi inashinda watu katika kuendelea ama watu wamegundua jinsi wanafanya ufisadi ama venye kunaenda, sasa unapata maneno mingi inatokea. Wakati Riggy G alikuwa amesimama na Ruto wakitaka hiyo kiti ya urais, nakumbuka vizuri sana kuna watu walimwambia wakamwambia Ruto si mtu wa kusimama naye, lakini Chambilecho alikalia masikio, hakuweza kusikia wala hakuweza kuambilika. Aliadvisiwa na aliyekuwa rais ambaye alienda, Uhuru Muigai Kenyatta, lakini akaona kwamba Uhuru hakuna kitu angemwambia. Mtazamaji Papa Ronah TV, unapoangalia hii siasa ambazo zinaendelea katika nchi ya Kenya ni siasa zingine funny sana. Yaani hii serikali ya Kenya Kwanza imekuwa na drama since iingie ipate hii kiti ya president. Tunataka tuangalie aibu gani ambayo rais kama president wetu wa Kenya anapata. Kila time anatusiwa, kila time anaambiwa maneno mabaya, hata sijui familia yake inakaa aje. Wakati familia yake inaangalia hizo clips, kila mahali anatusiwa tabia mbaya mbaya, unapata wacha niweke clip moja hapo, mtazamaji wa Papa Ronah TV, uangalie jinsi anavyotreatiwa ama jinsi anavyochukuliwa. Hata hachukuliwi kama mtu yeyote ambaye ni rais ama aheshimike. Like watu wamemzoea kama mtu mkora. Lakini pia kitu moja ambacho nataka kuambia Ruto. Ruto amechukua hii kiti wakati wananchi wamechanuka na Kenya iko dijitali na Kenya watu wengi wamesoma na hawana kazi. Kenya si nchi ambayo unaweza ifanyia vitu za ujinga ama vitu mbaya uexpect kwamba utakaa vizuri. Ruto amekuwa mtu ambaye alienda shule amesomea degree katika uongo, na hakuna kitu yote ambaye Ruto amesomea ni degree katika uongo na degree katika wizi. Ruto anaweza iba vitu lakini hamtajua. Na nchi yetu ya Kenya imekuwa wazi. Wakati unaangalia wabunge wenye tu wanapiga kura au wanaenda kuenda kuimpeach Riggy G, unapata kwamba hawa watu wote hawana, yani hawafahamu kile ambacho kiliwapeleka katika hiyo kiti. Na umepata kwamba hawa viongozi ambao tuko nao saa hizi si kiongozi ambaye anaweza tetea mwananchi, si kiongozi ambaye anaweza simama na mwananchi ama akaone hili jambo ni si la right ama si la muhimu. Ni yule mtu ambaye ananunuliwa. Yaani Ruto amefanya wanasiasa wamekuwa useless, Hakuna mwanasiasa sahizi ambaye anaheshimika kama kitambo tulikuwa tunasikia mbunge ama minister anakuja mahali fulani, yani inakuwa kama jambo la muhimu, lakini nowadays unaona kila mtu hata hatambui MP, hatambui mwanasiasa. Yani watu wameona kama kila mwanasiasa amekuwa useless. Wakati hao watu wanapokea hii hongo, wameharibu inji. Sasa wakati tuache tukuje katika ufisadi. Uhuru ndiye analead, Ruto ndiye analead katika ufisadi. Ruto alianza kuiba wa kitambo sana, na Ruto ni mtu ambaye amesomea, hata akiiba, ukifanya uchunguzi hautapata kama ameiba. But wizi ilianzwa na Ruto. Ruto aliibia Kibaki. Ruto aliibia Kibaki wakiwa na Raila, kama Raila akiwa prime minister, Ruto alikuwa anaiba akiwa minister of agriculture. Aliiba mahindi, aliiba mbolea, aliuza vitu ambazo zilikuwa zinaimportiwa kutoka nje zinakuja Kenya kama msaada. Alikula hizo pesa zote, na wakati amekuja katika serikali ya Uhuru, aliibia Uhuru, alikuwa akiiba watu wakiblame Uhuru, anaiba watu wakiblame Uhuru. So alikuwa nafikiri wakati wake haitafika. Amekula salary kama hafanyi kazi, kazi yake ni kuiba na kwenda kufanya kampeni na kupeleka pesa kwa makanisa, na makanisa imechangia sana katika ufisadi hii nchi. Mpaka saa hizi watu wengi wame lose hope kwenda kwa makanisa, watu hawataki kwenda kwa makanisa, maana wanaona kanisa ndiyo imekuwa ikichangia hata hii maneno ambayo inaendelea katika nchi yetu ya Kenya ni makanisa zimechangia. Hii serikali ambayo mnaiona hii ni serikali ambayo ilichangiwa na makanisa, ndio waliweza kuchagua huyu mtu ambaye anaitwa Ruto na ni mwizi. Ruto ameibia Wakenya wote, ameibia, ametanganya Waislamu, ametanganya Wakristo, ametanganya mama mboka, ametanganya watu wa kuuza mboka, ametanganya watu wa potapota, ametanganya wasee. Yaani ni mtu ambaye hajali mtu yeyote wala anajijali tu peke yake. Na ndio maana unapata mambo yake imekuwa magumu. Usiwahi enda utanganye kanisa mbele ya kanisa, afadhali utanganye huku huku, lakini kupitia neno la Mungu ama madhabahu. Wakati unatanganya kupitia madhabahu, Mungu atakuja kukuweka. Na kuna time ingine Ezekiel akaweza kumwambia Ruto, hao watu ambao unafurahia wanakuchagua, hao watu hawakupendi, wanakupigia kura juu hawana otherwise. Akawamwambia vizuri, iwapo hautatekeleza ambayo unawaambia hizi promises, fake promises, hapo ndipo utajua hawakupendi. Hiyo yote imehappen. Na anaweza kwa Riggy G aliweza kuambiwa hata maliza miaka 2 na some prophets kwamba hata maliza miaka 2. Ndio hiyo imehappen. Nitakutafutia hiyo clip niweke hapo, mtazamaji wa Papa Ronah TV. So nchi yetu inapokontroliwa na wezi, mwizi hapendi mwizi. Mwizi wakati anaona mwizi anaiba, anasikia vibaya sana. Anaanza kufeel kwamba wakati mimi naiba, huyu anaiba, si tutamalizia Wakenya na tutaweza kujulikana. Na the reason why Ruto ameweza kutoa Gachagua katika hii kiti, kwa maana Gachagua ni msema ukweli, maana kuna mahali Gachagua anafikanga mahali anakuwa na roho ya huruma, na Ruto hana roho ya utu, hana roho ya huruma. So kuna vitu ambazo wamekuwa wakivurutana kwamba oh, Ruto akitaka kufanya hivi, Gachagua anasema, unakumbuka scandal za nyumba kupomolea watu ambao wanaishi kwa mto? Gachagua akawaambia si vizuri sana kupomolea watu nyumba, mtu ambaye unamshtua tu unampomolea nyumba. Ruto hakusikia. Ruto ni yule mtu ambaye anatamani kila kitu ambacho anasema kila mtu anafata, kile kitu ana make decision kila mtu anafata. So hii impeachment inatokana na kuongea ukweli kwa Gachagua. Wakati nyumba zilipomolewa, Gachagua akasema, unapomolea aje mtu nyumba, mtu ambaye hajui mahali penye ataenda, hana uwezo. Hapo Ruto aliweza kusikia vibaya sana. Kuna wakati Gachagua akamwambia Ruto, mbona una promise watu vitu mbezo hauwezi, ama una promise kitu ambacho hauwezi fanya? Ruto hakusikia vibaya. Wakati Ruto anaadvisiwa na Gachagua, Ruto anasikia vibaya sana, anataka akuwe yeye ndiye boss wa kusema kila kitu, lakini kuna kile kitu ambacho Ruto hapendi. Ruto hapendi kukaa na mtu mwenye anamuadvise. The reason why Ruto aliweza kumaliza aliyekuwa mkuu wa majeshi huyo Ogolla ilikuwa kwamba Ogolla ni mtu ambaye alikuwa amesoma, na wakati Ogolla angekuwa katika kile kiti angekuwa na advice Ruto hapo unaenda wrong, ndio maana akamchukua. So wakati Gachagua ameanza kuadvise Ruto akimwambia hii na hii, Ruto hajasikia vizuri. Ruto amekuwa akiona kama Gachagua ni msaliti. Angalia hii deal ya Adani. Adani hiyo deal yake ni Muhindi, lakini hiyo deal si ati ni ya Adani. Hiyo deal ni ya Ruto. Ruto ndiye amechukua hiyo mali ya airport, anataka kununua hiyo mali, amechukua hiyo mali ya airport ikuwe yake, lakini kupitia majina ya Adani. Angalia sasa anauza vitu. The next kitu yenye Ruto anaenda kuuza ni State House. Lakini mimi naweza sema hata akiuza State House, wacha auze. Kwani hiyo State House inatusaidianga sisi na nini? Siendi anaishi hapo, endi analala hapo. Kama kitu haitusaidie wacha auza. Lakini airport hiyo ni mali ya Wakenya, na hiyo kitu iliwekwa hapa ili kusaidia Wakenya. Rais wote ambao wamekuwa katika hii nchi wamekuwa wakikuja wanatengeneza. Kuna wale ambao walijenga, kuna wale ambao wamekuja like kama Kibaki, Uhuru, kazi yao ni kurenovate. Yeye sasa wengine wana renovate wanaendelea, tuna expect mwingine akuja aendelee kurenovate advance, yeye anakuja kuuza. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, I'm very disappointed na huyu ambaye anaitwa Ruto. I'm so very disappointed. Na ni yule mtu ambaye anaenda kusumbua, anaenda kusumbua kabisa. Na iwapo Ruto ataenda kuchange hii tabia zake na kuashua anaenda kutolewa kwa hiyo kiti, hatutakaa muda mrefu, atakuwa ametolewa kwa hiyo kiti. Mtazamaji wa Papa Ronah TV, wakati tunaenda kwa election, wacha tukue waangalifu, tusikuwe tu tunafanya election juu tunafaa tufanye election. Sasa hii imekuwa lesson kwa Wakikuyu. Wakikuyu wamesoma lesson, waliambiwa na Uhuru wakakataa, waliambiwa wakakataa. Wacha wasome lesson. Thank you so much mtazamaji Papa Ronah TV. Wacha tukutane kwa next clip. Thank you so much for tuning in, mtazamaji Papa Ronah TV.